Mbele yako ni mashabiki wa Young Africans ambao wao wamesafiri kuja kuifuata Young Africans Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama mechi yao dhidi ya MC Alger. Nitazungumza nao mmoja baada ya mwingine kujua namna ambavyo wanaitamani robo finali, na safari hii kocha Ramovic ni kama tayari mambo yanaelekea kuwa mazuri. Vipi babangu?
Ah, safi tu.
Uko vizuri?
Mimi niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mhina Nyofu.
Bana, leo uko hapa Benjamin Mkapa. Bila shaka matarajio yako ni ushindi. Tuambie namna ambavyo unakitazama kikosi chako kwanza.
Ah, kikosi kiko vizuri na tunategemea ushindi, maana tumesafiri kutoka mbali, tumetumia gharama zetu. Tunachotegemea ni ushindi tu.
Kitu gani hasa kimekushawishi kwamba hii mechi acha tu niende?
Ah, mimi dada yangu nikwambia ukweli kwamba mimi ni mshabiki wa Simba. Lakini leo nimeamua kuja kuiunga mkono Yanga.
Haya mapya.
Ndiyo.
Hebu rudia.
Nakwambiaje? Mimi ni mshabiki wa Simba kabisa. Lakini leo nimeamua kuja kuiunga mkono Yanga na nikaamua kununua jezi ya Yanga.
Umenishangaza kwa sababu mwanzo
Kabisa, yani serious.
umesema kwamba nimesafiri kuja kuisupport timu yangu.
Ndiyo, si yangu, kwani Simba na Yanga si zile zile?
Hapo imekaaje kaaje kwanza?
Ah, yani ndio hivyo mimi, yani kwamba ni tuseme ni mkereketwa na mimi pia. Wa timu zote mbili.
Mkereketo wa Yanga. Ushawahi kusafiri mechi ya Simba?
Nasafiri ndio mara nyingi tu.
Na hii ya Yanga ukasema uje, au kuna mtu amekushawishi?
Hata ya Yanga pia nasafiriaga.
Au kuna mtu amekushawishi?
Hakuna aliyonishawishi, ila niko na best yangu hapa. Huyu ndio mdau wangu wa Yanga, sasa namsupport mwenzangu.
Kwani kuvaa jezi pia jamani, mbona tofauti?
Hakuna, kwani si nguo tu hizi? Sasa wewe ukisema Yanga sivai unakosea.
Au kwa sababu nyie burudani yenu ya kesho hamruhusiwi kuingia, ukaona ngoja ni
Hapana, hata kama kesho tungeruhusiwa tungebaki tena kuisupport Simba, lakini sasa nimeamua tu ni support Yanga.
nimekuwa surprised kidogo kwamba wewe umekuja kuisupport Yanga na umevaa jezi.
Nimeamua tu nikwambie ukweli.
Umeamua kwa kweli.
Sasa gari iliyokuja nayo wote ni wa Yanga. Sasa mimi nikivaa Simba nitakuwa niko peke yangu. Sasa naamua kununua jezi ambayo nivae tuko pamoja.
Uvae. Jiamini zaidi.
Hapana, nimeona tu tuwe pamoja wote.
Uwa support.
Wewe kwa support.
Kwa hiyo nao utashangilia vile vile.
Nashangilia wakifunga nashangilia. Wale si watu wa nje na hii timu yetu ya ndani.
Ila kwenye dabi
Kwenye dabi hapo mwanangu, sasa hapo kila mtu kivyake.
kila mtu kivyake.
Ah, hapo sasa mwanangu napambania kwangu.
Kwa unapotazama Young Africans leo, maana itabidi nikuulize kama sasa shabiki wa Simba unaiongelea Yanga. Ukitazama kikosi chao na mpinzani wao, unaona wanakwenda kufanya vizuri na kwenda robo finali.
Dada, mimi ni mpinzani kabisa wa Simba, ila sasa Yanga iko vizuri, tuseme tu ukweli. Iko vizuri, hata ikicheza mwenyewe unajisikia raha, hata kama ni wa Simba. Iko vizuri.
Una enjoy.
Iko vizuri, tuseme ukweli.
Wala uhakika robo finali.
Uhakika. Bao 3-2 wanachukua.
Unasema nyie msemaji ile gusa achia twende kwao. Nataka kusikia ukisema kama shabiki wa Simba.
Ah, ni kweli gusa achia ipo. Mbona burudani inaonekana tu.
Gusa achia ipo.
Gusa achia twende kwao kama kawaida.
Na ukitazama una enjoy.
Una enjoy, kwani usienjoy bwana?
Na yule kocha
Kocha yuko vizuri. Kocha yuko vizuri. Hamkuti Nabi yule. Hamkuti Nabi.
Kutinabi tena
Nabi hamkuti huyu. Huyu yuko vizuri. Yuko vizuri.
anaipeleka Yanga robo finali.
Anaipeleka kabisa.
Sawa. Nani ambaye akiwa anacheza katikati pale ya dimba la Young Africans unamkubali sana akiwa na mpira?
Akiona mpira, Pacome yuko vizuri. Pacome yuko vizuri.
Kubali.
Vijana wote hata wakina nani pale wote wako vizuri, wakina Mzize na wako vizuri kwa kweli. Tuseme ni Yanga iko vizuri yote. Iko vizuri tuseme ukweli.
Na wewe unakubali.
Na ikubali kwa kweli.
Mimi ningependa yani ungevaa jezi ya Simba ni katikati yao pale umeingia afu na nyie
Nimeiacha kwenye gari, ipo kwenye gari.
yani katikati yao na vile nyie mmekatazwa kuingia uwanjani, yani ungeitinga ile.
Ningeitinga nikaingia. Kwa huku ningeivaa ila kwenye gari nisingeivaa.
Kwa ile usingevaa.
Nimeona wote tuwe pamoja.
Baadaye unaweza ukaivaa. Baadaye unaweza
Hapa naweza nikavaa jezi yangu ya Simba nikaingia.
baadaye.
Lakini si iko kwenye gari, ni mbali kwenye gari.
Kwa hiyo utaivaa sasa.
Sivai hii inatosha.
Hiyo inatosha.
Inatosha.
Baba mimi nahisi ufuata burudani. Burudani.
Burudani tu, usi burudani bwana.
Umejisikiaje nyie kupewa adhabu ya kutokushuhudia mechi yenu ya kesho ambayo ni moja ya mechi yenye vibe, mmeshaingia robo finali, yani kesho ni kwenda tu kuenjoy ball.
Hapo tumejisikia vibaya kwa kweli, ndio maana tukaona kwamba bora tu tuwasupport wenzetu ili sisi hata kama hatujaiona ya kwetu potelea mbali. Lakini zote hizi ni za kwetu. Simba na Yanga wote ni wale wale tu.
At least muenjoy.
Tu enjoy na nimechangia.
Umechangia? Tayari.
Hakuna shida.
Ushaweka kiasi.
Yani hakuna shida.
Mlipe fine, mambo yaendelee.
Hakuna shida. Tuko vizuri.
Shukrani sana.
Shukrani.